Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini. Bana, huu mshikaji bado anazidi kuenjoy love ambayo ameipata kupitia project yake ambayo inajulikana kama Power. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo nadhani kwamba zimemwongeza Mbosso umaarufu kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na sio tu Mbosso, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya pia watu wengi wakaaminia kupitia management ambayo inamsimamia kazi zake za muziki right now. Power ni moja kati ya ngoma ambayo imetokea kupendwa sana na ameachia video takriban kama nadhani kwamba ni wiki 3 zilizopita. Hapa naizungumzia the official video ya ngoma ya Power. Ladies and gentlemen, good news ni kwamba ngoma hiyo sasa hivi imefanikiwa kuweza kufikisha watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube wiki 3 tu baada ya kuachika kwake. Sasa hii ni video ambayo Mbosso alikuwa ameishia kupitia Instagram ya kwake na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi. Mbosso alikuwa amesema kwamba Power milioni 10 ndani ya wiki 3. Kwa mara ya kwanza kwenye safari yangu ya muziki, hii speed ni ya upendo mkubwa sana. Mbosso anakiri kabisa kwamba kwenye safari yake ya muziki toka yani mpaka akiwa WCB na nini, anasema kwamba hii ni moja kati ya speed moja ambayo hajawahi kuishuhudia kabisa kwenye safari yake ya muziki, yani kuweza kufikisha watazamaji milioni 10 chini ya ndani ya majuma matatu, wiki 3, sio kitu cha kawaida kwake. Anasema kwamba hii speed ni ya juu na wame appreciate mashabiki zake. Lakini pia unajua tukizungumzia Power official audio pia na yenyewe ilipiga views za kutosha sana kupitia mtandao wa YouTube. Sasa tukisindikiza na hii hapa, hii ni ishara tosha kabisa kwamba Power imetokea kuwa moja kati ya ngoma pendwa sana. Tukiachia mbali Power, pia kuna ngoma ya Viola, na Viola nayo yenyewe haijafanya vizuri sana kama Power kupitia digital platforms, lakini kupitia bana challenges na shows ambazo amezipiga, I say Bonge la Dada ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana na imeweza kumuibua pia star ambaye watu wengi walikuwa wamjui, lakini kupitia bana Mbosso tumejua Bonge la Dada na ni miongoni mwa madansa ambao sasa hivi wameteka sana soko la muziki. Mbosso mwenyewe alikuwa anakiri kabisa kwamba Bonge la Dada anapata shows nyingi sana, yani zaidi ya yeye msanii. Sasa hii ni ishara tosha kabisa kwamba alichokifanya Mbosso kupitia Room Number 3 ni kitu kikubwa na ni safari yake imeanza vizuri sana. All the best kwa Mbosso bana, lakini hii ni moja kati ya kitu ambacho pia anafaa kujivunia kama msanii.